Taswira hii ni ishara ya chema cha juza. Mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake asubuhi ya mapema wakiwa wamefurika hapa. Kulikoni? Mapinduzi ya kidijitali, tamthilia zenye mvuto, habari, michezo na burudani ni miongoni mwa vivutio kwa watumiaji wa visimbuzi hivi vya Azam TV.
Idadi kubwa ya watu ambao wamejitokeza hapa katika chimbo mama la Azam TV wakifika hapa kwa ajili ya kujipatia huduma ya visimbuzi vya antena kwa bei ya promosheni ya shilingi 39,000 na 49,000 kwa vile vyenye antena. Na katika eneo hili wengi wamejitokeza kuanzia majira ya asubuhi, ikiwa ni siku ya mwisho ya promosheni hii, wengi wakipambana ili waweze kupata huduma hiyo, waweze kufurahia burudani ambayo haichagui rika.
Kwanza napenda mpira. Kwanza leo naenda kuangalia Yanga. Mimi ni Yanga piwa. Kwa hiyo leo ni lazima na nalipia kifurushi cha 25,000 ili nikaangalie Yanga.
Tunapenda siku za mwisho ni kwa sababu kwanza ya kipato chetu. Kulingana na hali za kipato chetu watu tunachangishana changishana, pia tunapuuzia. Sasa ile siku ya mwisho ndio tunategemea kwamba kwenda kufanya manunuzi.
Msururu wa watu, yule hapa, yule pale, ili mradi tu wapenzi hao kisimbuzi cha Azam TV wakichangamkia promosheni ya punguzo la bei.
Mimi nilikuwa na washauri Azam TV. Kuna baadhi wengine hatujapata ving'amuzi. Kwa hiyo tulikuwa tunaombi ofa iendelee.
Waombaji kila siku wanaongezeka, hivyo hata mkiweka tarehe lazima kutakuwa na wengine wanapatikana. Kuna matatizo ya kuharibika, kuna wengine ndo kupata nyumba mpya na kuingia umeme, hivyo tatizo lazima itakuwa wahudumu ni wengi. Ushauri ni kwa jaribu ikiwezekana kubadilisha hata kutengeneza branch zaidi ya moja ili kutoa msongamano sehemu moja kama hivi, lakini huduma zenu bado ni mzuri.
Azam TV inakiri kuona mwamko zaidi wa burudani na kusisitiza ikiisha ofa inakuja ofa nyingine.
Tarehe 30 leo kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa wateja ambao wanahitaji huduma ya kisimbuzi cha antena cha Azam TV. Kwa hiyo tunawakaribisha tena waendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kujua kama kuna ofa nyingine yoyote ambayo inakuja waweza kufahamu. Pia nimepokea zaidi ya wateja 400 ambao walikuwa wanahitaji kisimbuzi cha antena peke yake. Kwa hiyo pia ni washauri wa Tanzania, tunaposikia neno ofa tusisubiri kwanza siku ya mwisho kabisa alafu tufike wote kwa wakati mmoja. Inakuwa ni changamoto kuweza kupata huduma jinsi tunavyotarajia au unavyotarajia.
Uhitaji huo mkubwa wa kisimbuzi cha Azam TV unaendelea kudhihirisha mapinduzi makubwa nchini kupitia ubora wa maudhui, matangazo ya michezo na burudani. Ama kwa hakika, hiyo ndiyo miaka 10 ya Azam TV, daima damdam. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.